Shalom, shalom mtoto wa Mungu, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai Mungu amekutendea wema, amekuwa pamoja nawe hadi wakati huu, imekuwa vyema sana. Wananiita Onyango Eric, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Najua kwamba leo Mungu anaenda kuzungumza nawe kwa njia ya maana sana, kwa njia kuu, njia ambayo si ya kawaida. Leo nataka nizungumze kuhusu somo kuhusu ile mambo ambayo mmeyaimba. Nyimbo zimetungwa sana kuhusu hii swala, na ningependa sana tujue mambo ambayo Mungu anataka tujue katika maisha yetu. Leo nataka nizungumze kuhusu mateso ya mwenye haki. Mara nyingi tumepata kwamba unaona watu ambao ni wapagano wanabarikiwa sana. Unaona wapagano Mungu mambo yao yanaenda vizuri. Unapata wapagano wanapandishwa cheo, unapata wapagano wananunua mashamba, unaona wapagano wananunua hata manyumba makubwa. So unapata hii shida, watu wengi sana wanajiuliza mbona Mungu anaonyesha ni kama ubaguzi, lakini tunajua kwamba Mungu hana mapendeleo. Hii ni kitu ambacho haikuanza wakati huu. Tunajua kwamba kuna mtu kama ukisoma kitabu cha Mhubiri, kuna vitu ambavyo vinasumbua sana Sulemani. Anajiuliza mbona inafanyika mambo haya. Tuende pale katika kitabu cha Mhubiri kuanzia sura ya 8. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 tutapata pale Sulemani ako na maswali mengi sana kuhusu mambo kama haya. Maandiko inasema hivi kuanzia mstari wa 12. Anasema hivi: A sinner may commit 100 crimes and still live. Oh yes, I know what they say. If they obey God, everything will be all right. But it will not go well for the wicked. Their life is like a shadow and they will die young because they do not obey God. But this is nonsense. Look at what happened in the world. Sometimes the righteous get the punishment of the wicked, and the wicked get the reward of the righteous. I say it's useless. Anaona wale watu ambao ni waovu wanaendelea. Anaona wale watu ambao ni waovu mambo yao yanaenda vizuri, mpaka anashindwa ni nini inaendelea. Hii ndio kitu ambacho kinafanya katika maisha ya Wakristo. Wakati ambapo korona ilikuja, watu wengi sana waliathirika. Naye kuna watu ambao walipoteza kazi, kuna watu ambao walipoteza pengine biashara zao ziliharibika, na unapata wengine ni watu ambao wako kwa kanisa. Kwa hivyo ikakuwa ile mtu anajiuliza, mimi natoa fungu la kumi, mimi nafanya mambo haya, mimi nafanya vitu fulani, mbona mambo yangu inaenda mrama? Maana hii ni mafunzo ambayo tumekuwa tunafunzwa, pengine nikipanda dhabihu, nikitoa dhabihu, mambo yangu yataenda shwari. Lakini unapata mambo yanaenda kinaya, mambo yanaenda kinyume, si vile unatarajia. Watu wengi wamebaki na maswali nyingi sana. Mbona Wakristo wanateseka zaidi? Mbona Wakristo ndio wanakuwa na madeni? Mbona Wakristo wanabaki nyuma? Mbona Wakristo wanaishi maisha ambayo haina utukufu? Lakini ukiangalia wapagano wanaendelea. Ukiangalia wale ambao wanafanya katika stesheni za redio za Wakristo, unapata ufukara. Lakini ukiangalia wale ambao wanafanya katika hizi stesheni za dunia hizi kama zenye zinafanya mambo yao, unapata wale watu wanainuka zaidi, mpaka watu wanajiuliza shida iko wapi? Hii ni baadhi ya mateso ambao Wakristo wanapitia. Wakati ambapo shetani alikosea Mungu, Mungu alisema watakuwa na uadui kati ya binadamu na shetani. Kwa hivyo shetani kila siku anataka aumize Wakristo. Shetani afurahii kama Wakristo wanainuka. Shetani afurahii Wakristo wakibarikiwa. Shetani afurahii Wakristo wakisikia raha. Anafurahia wakiteseka. Unajua kazi ya shetani ni mbili. Shetani anataka kuangamiza uhusiano kati ya Mungu na binadamu, na anataka kuharibu uhusiano kati ya binadamu na Mungu. Hivi ndivyo alivyofanya wakati wa Adamu, wakati ambapo aliharibu uhusiano kati ya Adamu na Mungu. Na wakati wa Ayubu, shetani alitaka pia kuharibu uhusiano kati ya Mungu na binadamu. Kwa hivyo Hadi sasa shetani anapenda Wakristo wakiwa wanakwazika na Mungu. Shetani anafurahia Wakristo wakasirikia Mungu, wakiuliza maswali Mungu, mbona sisi tunatoa sadaka, mbona tunatoa fungu la kumi, lakini mambo yetu inazidi kuwa mrama? Mbona mambo yetu inazidi kuwa magumu na tunafanya kulingana na mapenzi yako? Shetani anafurahia Wakristo wakiteseka. Siwe peke yako. Hata mtu kama Daudi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamrehemu kutokana na hayo yote. Kwa hivyo kitu ningependa nikuambie, shikilia Bwana. Najua wachungaji ambao wakati wa korona walivunjika moyo sana. Kanisa nyingi zilisambaratika wakati huu. Maana unapata washirika walitoweka, so mchungaji anasema mbona Mungu ananiachilia mimi, nimeacha kazi zangu nifanye kazi ya Mungu, lakini wakati huu kanisa inaharibika, mpaka wengine wakaanza sasa kuwa walevi. Ukienda pale Embakasi Village kuna wachungaji wengi sana ambao ni walevi, wanaitwa mapastors, lakini wanashinda kwa vileo. Wako na ile uchungu, tumemtumikia Bwana lakini hatuoni matunda. Tumefanya kazi ya Bwana na tuoni matunda. Hii ni inachangia mateso ya wenye haki. Wakati ambapo utakuwa mwenye haki, ujue utapata changamoto. Mtu ambaye ni mwenye haki ni yule mtu ambaye anafanya kazi ya Bwana. Yule mtu ambaye anapitia, kama wewe upitii mateso, ujue kwamba wewe haufanyi kulingana na mapenzi ya Bwana. Shetani hafurahii wakati ambapo mtu ambaye anatafuta uso wa Bwana anaimarika. Lazima alete shida. Wakati ambapo unafanya huduma, wakati ambapo unaambia watu wache dhambi, wakati ambapo unaenda kuambia watu wafuate njia za Bwana, shetani atakupiga vita. Lazima mambo yako iende mrama, maana we unafanya kulingana na mapenzi ya Bwana. Ukiwa mwenye haki utapitia mateso. Isaia anasema amefanya mambo yote lakini hajaona manufaa, lakini atamtumainia Bwana. Ukiangalia katika vitabu za waraka utapata wanahimiza wandugu wakuwe na ustahimili, yani wavumilie, maana mateso ambao walikuwa wanapitia. Mitume walipitia mateso maana walikuwa wenye haki. Wakati ambapo utakuwa mwenye haki, ujue kwamba uwe tayari kupitia mateso. Yesu anasema katika kitabu cha Luka kwamba utapata ndugu ukifuata mambo ya Mungu, utapata ndugu, utapata dada, utapata vyote, na pia utapata mateso. Kwa hivyo hii mateso inakuwa package ya watu ambao wanamtumainia Bwana. Wakati ambapo unamtumainia Bwana kwa ukweli, ujue mateso itakuwa sehemu yako. Lazima shetani akuhangaishe wakati ambapo unafanya mambo ya Mungu, lakini kitu kizuri ujue kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe. Anasema kwamba atakuwa na wewe hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo kwa ile magumu ujue Bwana ako pale. Wakati ambapo Shadrach, Meshach and Abednego wanawekwa pale motoni, Bwana alikuwa pale. Hiyo ni baadhi ya mateso ambao watu wa Mungu wanapitia. Danieli anatupwa katika tundu la simba, Bwana ako pamoja naye. Maana Mungu anashughulikia watu wake. Wakati ambapo unapitia mateso, ujue Bwana ako pale ndani. Unashindwa. Watu ambao wanasumbua katika mambo ya kodi ni Wakristo, ni shetani anawapiga vita. Mkristo halisi ambaye anafanya kazi ya Bwana ajue kwamba mateso ni lazima. Kama wewe unafanya kazi ya Bwana, persecution is a must. Yesu amesema utapata persecution, na akaambia mitume wawe tayari kwa persecution. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba mimi niko sawa. Angalia mtu kama Paulo. Paulo anafanya huduma ya Bwana na ako na shida. Yakobo anafanya huduma ya Bwana lakini anapitia mateso. Musa anafanya huduma ya Bwana lakini hata kuongea ni shida. Anaongea kwa ile, alikuwa kigugumizi, anang'ang'ana kuongea mpaka Mungu anasema Aroni uwe msemaji wake. Maana hii ni baadhi ya mateso ambao watu wa Mungu wanapitia. Ukiangalia yule ambaye Paulo alimtuma. Unajua Paulo ameandika waraka nyingi akiwa pale korokoroni. Kuna watu ambao walikuwa wanawatuma, peleka barua kwa kanisa fulani, peleka barua kwa kanisa fulani. Jina huyu jamaa inanitatiza, lakini ningependa tuende pale tusome.
Yule ambaye alileta barua kwa kanisa ya Waefeso na yule ambaye pia alipeleka ile barua ya kanisa ya Kolosai. Ukiwa unasoma hizi waraka vizuri utagundua kitu moja kwamba waraka ya Waefeso na waraka ya Wakolosai iko na mambo ambayo yanafanana sana. Vitabu hivi vya Wakolosai na kitabu cha Waefeso zinafanana sana, ziliandikwa wakati mmoja, na utapata kwamba hata yule ambaye alitumwa apeleke hizi barua kwa hizi miji alikuwa ni mtu mmoja. Na unapata huyu jamaa alikuwa na tatizo, hakukuwa sawa, alikuwa mgonjwa, anaitwa Tychicus. Huyu jamaa ndio ule ambaye alitumwa apeleke waraka katika kitabu cha kwa taifa kanisa wa Efeso na kanisa wa Kolosai. Unapata hizi miji zilikuwa karibu sana. Huyu jamaa alikuwa mgonjwa, lakini bado Mungu anamtumia, anafanya huduma akiwa mgonjwa. Tunajua Timotheo alikuwa mgonjwa akifanya huduma, mpaka Paulo anasema amruhusu atumie mvinyo kwa ajili ya shida ya matumbo. Watu wengi sana wanakunywa kwa sababu ati kwamba Mungu alisema ati take a little wine for my stomach sake, na umu ina tumbo. Timotheo ndio Paulo alimwambia mambo haya, maana alikuwa na shida. Unapata watumishi wa Mungu wanafanya huduma lakini wako na tatizo. Usiruhusu tatizo lako ikutoe kwa uwepo wa Bwana. Usiruhusu shida yako ikutoe katika uwepo wa Bwana. Usiruhusu matatizo yako ikutoe katika mipango ya Bwana. Usiruhusu ile ambayo unapitia, ile changamoto kidogo unapitia ikufanye uache imani. Kuna watu wameacha imani kwa ajili ya vitu vidogo. Kazi tu inaisha kidogo, unasema mambo ya kanisa kalas, hakuna haja kwenda kanisa. Mtoto wako anagonjeka kidogo, unasema hakuna haja kazi ya Mungu. Pengine mpendo wako amekuacha, ameaga. Unakwazika na Mungu, unaachana na Mungu, unaacha kwenda kanisa, unaacha mambo ya Bwana, unaanza kufanya mambo yako. Watu wengi sana wakati wa changamoto wanaachia Bwana. Wakati ambapo biashara inaanguka, unasema Mungu aliruhusu aje biashara yangu ianguke na mimi nimekuwa namtumainia, unaacha Bwana. Hii ni tatizo ambayo Wakristo wanafaa waambiwe. Tumpende Bwana wakati wowote. Tumtumainie Bwana wakati wowote. Wakati wa shida tumtumainie Bwana. Wakati wa furaha tumtumainie Bwana. Wakati ambapo tuko kwa tatizo bado tumtumainie Bwana. Tusiache Mungu, maana hakuna siku Mungu atatuachilia. Katika hiyo tatizo Mungu yupo. Kwa ile changamoto unapitia ujue Mungu yupo. Kwa ile ugonjwa ambao unapitia ujue Mungu yupo. Tukue kama Daudi. Daudi wakati ambapo kijana yake aliaga, badala Daudi kumlaumu Mungu, badala Daudi kumwacha Mungu, Daudi alishukuru Mungu. Alikuwa amefunga mtoto wake apone, alikuwa ameomba mtoto wake apone, mtoto wake akaaga. Badala kumlaumu Mungu, alimrudishia Mungu shukrani. Mungu anataka wakati wa shida tumtazamie yeye. Mungu anataka wakati wa shida tumkimbilie. Mungu anataka wakati wa shida badala ya kumtoroka tuende tumlilie. Ati shida kidogo unaacha kwenda kanisa. Shida kidogo unaacha mambo ya Mungu. Shida kidogo unasema sasa hakuna haja ya mambo, hata sitaki mambo ya Mungu, unaenda sasa kuenda kwa mambo ya ulevi. Badala umkimbilie Bwana. Mi napenda Mungu sana. Wakati wa tatizo ndio tunafaa tumlilie Mungu zaidi. Wakati wa shida tunafaa tumlilie Bwana zaidi. Nataka tusome kitabu cha kitu ambacho kinanitia moyo wakati wowote. Wakati ambapo niko kwa shida, kuna kitabu inanitia moyo sana na ningependa tushiriki pamoja. Kitabu bado cha Zaburi. Zaburi ukisoma kuanzia mstari wa 34, sura ya 34, samahani, twende pale 18. Hiki ndicho mafunzo ambayo inanitia moyo sana.
Biblia hapa inaniambia hiki kitabu kinanitia moyo sana na napenda kuisoma wakati wote ambapo niko chini, mimi huenda pale naisoma, ninanitia moyo sana. Maandiko inasema hivi, the Lord is near to them those who are discouraged, he save those who have lost hope. Mungu ako karibu na wewe wakati ambapo unahisi kwamba umevunjika moyo. Mungu yupo karibu. Wakati ambapo unapitia mashida, ujue Mungu yupo karibu. Kuwa kama Ayubu. Ukisoma kitabu cha Ayubu, ni mtu ambaye alipitia magumu sana, lakini imani yake ilisimama wima. Mungu anataka tusimame wima. Yesu anasema wale ambao watasimama wima, wale ambao wataistahimili, wale ambao watasimama watashinda, wataokolewa. Ningependa nikuhimize siku ya leo, wakati ambapo unapitia shida, wakati ambapo umetembea viwandani yote, umetafuta kazi umekosa, wewe usiachilie Bwana. Wakati ambapo umetuma makaratasi, umejaribu zile kuomba kazi, umekosa kazi, unaenda pale pale chumbani mwako, unaanza kusema Mungu amenichukia, unaanza kusema Mungu anipendi. Wewe usiachilie Bwana. Mungu ako na jawabu kwa maisha yako. Mungu atatenda mambo makubwa. Mungu atabadilisha historia yako wakati ambapo utashikilia na uambie Bwana, tawala maisha yangu. Mungu yu karibu kwa wale ambao wamesononeka. Mungu ako karibu na wale ambao wako kwa shida. Hiyo wakati mlilie Bwana. Daudi anasema God is near. Mungu ako karibu na wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao moyo wao imesononeka. Mungu ako karibu. Wakati ambapo ulikuwa unatafuta kazi umekosa, bado mkimbilie Bwana. Wakati ambapo shida zako zinazidi, bado mlilie Bwana. Usiseme kwamba mambo yangu, kuna mtu aliniambia hata shida zangu Mungu hayawezi. Mungu hakuna kitu hawezi kutatua. Mungu ni yule ambaye anaweza vitu vyote. Mungu ni yule ambaye anabadilisha mtazamo, anapea watu historia mpya, anapea watu wimbo mpya. Ningependa siku ya leo nikuhimize, enda kwa Bwana, mlilie Bwana. Wakati uko kwa shida, mtafute Bwana na Mungu ataweza kuyajibu. Ningependa tuende kwa maombi, tuambie Bwana wakati ambapo tuko kwa shida aingilie kati. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Bwana, we ni Mungu mkuu, we ni Mungu ambaye anatenda mambo yote. Bwana, siku ya leo tuwezeshe Bwana, tukutegemee, maana unasema tukutegemee, mfalme wa ajabu. Tulete mizigo mizito kwako Bwana, nawe utatupa mapumziko. Bwana, siku ya leo ni siku wakfu, ni siku ambayo najua kwamba unaenda kutenda mambo mapya Bwana. Bwana, unasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana wewe ndio unamsaidia, mfalme wa ajabu. Zidi kutupigania, zidi kutupa ushindi, zidi kutupa amani, zidi kutupa baraka, zidi kutupa kibali, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuungana pamoja nami. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Vile vile pia unaweza kunitembelea, niko pale katika soko ambayo inaitwa soko ya Mukuru Reli Market pale kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale, kuna soko pale langoni. Ukiingia katika chumba nambari ikiwa namba 245 245, ingia pale na utabarikiwa pamoja. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Barikiwa sana, Mungu akuonekanie, akulinde, akupe amani, akupe ushindi na panue mipaka yako. Barikiwa sana. Amen.